Haleluya. Mungu asifiwe sana. Akasema tena, heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Kila kitu kinakuwa na opposite yake. Amina. Ikija maana yake nini? Ikija majira ya kulia, means kilichosalia mbele yako itakuja majira ya kucheka. Ikija majira ya shibe, means uwe makini, kwa sababu majira yanayokuja ni majira ya njaa. Hii anatufundisha nini asubuhi ya leo kwa sisi tulio mahali hapa? Mungu anataka uangalie season uliopo. Season uliopo, tarajia season nyingine inayokuja kwamba sio hiyo ambayo upo sasa. Anakuandaa mapema kwamba kama uko katika season ya kufurahi, ni vizuri pia utunishe misuli katika furaha hiyo na uweke akiba ya furaha, manake huzuni ikija hiyo furaha iweze kufulfill. Haleluya. Iweze kujaa. Acha nikwambie, Yusufu akapewa ndoto wa ng'ombe 7 ambao wameshiba na ng'ombe 7 ambao wamekondamana. Ile tafsiri yake ni kwamba ng'ombe walioshiba ni miaka 7 ya chakula kilichojaa katika nchi ya Misri, lakini wale ng'ombe waliokonda maana yake itakuja miaka zaidi ambayo baada ya hiyo shibe itakuja njaa. So Misri ikaamua kumpa Yusufu ambaye ni very economic, ili kusudi afikie mahali atengeneze chakula na store na ghala zilizo kubwa, ili kusudi apate chakula ambacho inaweza ikakidhi miaka 7 ya njaa ijayo. Sasa unaposikia neno hili kwamba heri walio na njaa maana watashiba, means sipendi Gilo aliyetoka na hata Anita, nataka kila mshirika akae mahali hapa, kwamba kama ikiwezekana ukipata shibe wakati huu, jua majira yajayo huenda ikawa njaa. Kwa hiyo lazima ufike mahali usaze chakula ili njaa itakapokuja uweze kufulfill. Mungu apewe sifa. Ukiona kuna furaha ambayo inakuja katika nyumba yako, hata nikuambia kwamba saza furaha, maana yake wakati inayokuja ni wakati wa huzuni. Haleluya. Na sio huzuni kwa sababu kuna pepo, sio kwa sababu kuna mkosefu mle ndani, sio kwa sababu kuna mtu mpungufu, hapana. Inaweza ikaenda katika mambo ya binadamu, lakini Mungu ana makusudi. Every day ikitokea jambo, wacha kuwaza habari ya binadamu, habari ya kishetani, angalia fursa ya kimungu iko wapi kwenye pito hili. Sijui kama naongea na watu. Mungu apewe sifa. Angalia fursa ya kimungu iko wapi katika pitio ama katika sasa mpito ambao unapitia. Angalia fursa ya Mungu ni nini. Maana yake ukiangalia shetani utamuona wazi. Ukiangalia binadamu udhaifu wake utaona wazi, na ukiona wazi na maana kuhubiria, alafu unakuwa affected. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Na anayezungumza ni maisha ya mwanadamu ya kila mtu. Unajua Mungu anafanya jambo kwa makusudi kila mara. Lakini ukimwona mwanadamu katika mambo ambayo unayaona katika mambo magumu, hata nikuambie mwanadamu ana moyo mgumu na mbaya kuliko mnyama. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, anasema moyo wa mwanadamu ni mbaya. Mungu apewe sifa. Una sumu ya kuua. Kwa hiyo katika mapito yako ukimwona mwanadamu, hata nikuambie unawe baada ya kuona ubinadamu utaona ushetani mara mbili, sehemu yake ya pili. The first time ukiona mwanadamu, the next time utaona shetani. Na ukiona mambo hayo mawili, haleluya, hata nikuambie ndio mwanzo wa kuharibika, ndio mwanzo wa kuharibu lulu, ndio mwanzo wa kufika mahali una give up katika mambo unayofanya. Si rahisi wakati mwingine saa ya mapito mtu akafika mahali akagundua fursa. Si rahisi. Ni neno gumu ambalo kama hauko rohoni wewe ukafika mahali fursa ikakupita. Haleluya. Haleluya. Si kila mtu ikatangaza fursa serikalini, kila mtu akaweza fursa hii. Wengine hawajui kuandika proposal. Amina. Wengine hawajui kufanya application na namna ya kuapply fursa hii. Wengine hawana capital. Amina. Wengine hawana ujuzi wa kielimu wa namna ya kuweza kuapply serikali. Hello.